Hiyo kaunti ya Kisii imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha wiki ya wasio na uwezo wa kusikia kwa matembezi ya kilomita 6 yaliyofanyika mjini Kisii, yakilenga kutoa uhamasisho kuhusu haki na usawa kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Katika hafla hiyo, washiriki walitoa wito kwa serikali za kaunti na taasisi mbalimbali kuwatambua walemavu hao kama binadamu wenye haki sawa, huku wakieleza changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo unyanyapaa na ukosefu wa huduma za msingi. Sasa tutaungana naye Kombo Alfayo atujuze mengi zaidi. Kombo.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Nipo hapa katika ukumbi wa tamaduni wa Kisii ambapo ndugu zetu ambao walio na ulemavu yani viziwi, hasa siku hii ya leo watakuwa wakiadhimisha wiki hii ya siku ya walemavu wale wa viziwi. Watakuwa wanazungumza na wao, watueleze hasa ni changamoto zipi ambazo wanapitia katika wiki hii ya viziwi. Je, wanaweka mikakati ipi ili kuhakikisha kwamba jamii bado inaendelea kuwakumbatia hasa wakati huu? Nitakuwa napata fursa kuweza kuzungumza na mmoja wao, mmoja wa viongozi wao hapa, watueleze hasa wakati huu, je, changamoto ni zipi ambazo mnapitia na ni kipi kile ambacho mngependa kuona kwamba jamii kwa sasa inazidi kuwakumbatia wakati huu?
Asante sana. Kwa majina naitwa James Obuogi. Natoka hapa kwa hili eneo la Kisii na mimi ninawakilisha wale deaf katika County Executive Committee. Watu walio na ulemavu wa kusikia, the deaf, wako na challenges tofauti tofauti, changamoto, kwa sababu ukiangalia kama pale hospitalini hakuna wakalimani wa lugha ya ishara. So at times unaweza pata kuna challenges kidogo kwa zile prescription ambazo wanapatiwa na daktari. Alafu pia tukiangalia pande ya serikali hawajazingatia the 5% employment opportunities. Tunawaomba muweze kuzingatia na tuwe na equal opportunities, kwa sababu the deaf people wako na zile qualifications ambazo wale watu ambao wanasikia wako nao, lakini unapata kuwa wao hawana kazi kama wengine. Ukiangalia kwenye kampuni tofauti tofauti, kwenye agencies za government pia hakuna sign language interpreters pale kotini na katika eneo mingi. So tunaomba muweze kuwa na sign language interpreters.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata pia vile vile anayeongoza katika kaunti atueleze changamoto zingine ambazo wanahisi na pengine wangehisi kwamba serikali kuu iweze kufanya lipi ili kuhakikisha kwamba watu hawa wiki hii wanaweza kupata ufasaha katika utendakazi wao na ili pia wanaweza kupata fursa kupata masomo kama wengine.
Asante sana. Mimi ni ndugu Ochora, nilivyosema natoka katika gatuzi la Kisii, na kwanza nashukuru sana waandalizi wa hafla ya leo, na ningependa kuwaomba viongozi na wakuu wote wa taasisi zetu za elimu, vyuo vikuu pamoja na taasisi zetu za elimu za anuwai zote waweze kuwa na walimu au wataalamu wa kufasiri lugha ya ishara kwa wanafunzi ambao hawana uwezo au walio na upungufu wa kusikia na kuweza kuongea. Hii inatokana na changamoto nyingi ambazo zimeweza kuripotiwa katika maofisi zetu na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya anuwai, vyuo vikuu na taasisi zingine za elimu ambazo ziko katika mji wa Kisii kwamba wanachukuliwa katika vitivo mbalimbali na vitengo mbalimbali katika taasisi zetu za elimu, lakini mwisho wanakuwa darasani bila mtaalam au mfasiri wa lugha ya ishara. Kwa hivyo tunaomba sana serikali ya elimu, serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu, wizara zingine zote waweze kuwa na watafsiri wa lugha ya ishara katika taasisi zao ili kuwezesha mawasiliano na huduma kwa ndugu zetu walio na upungufu wa kuzungumza na kuweza kuongea na kusikia. Asanteni sana.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mmoja kutoka National Council of Disability kwa sekunde 30, pengine tueleze.
Majina naitwa James Esekon from the National Council for Persons with Disability. We are very happy that the deaf community have this particular ceremony.
And the National Council for Persons with Disability, in collaboration with the Kenya Institute of Special Education, annually trains sign language interpreters. We are calling the sign language interpreters that has been trained within the Kisii County and its environs to ensure that they are also practicing and they are there to help the deaf community because they are not present in our public institutions like the court, the prison, and among other stations. Thank you.
Naam, asante sana Kirobi, ulivyosikia tu ni baadhi ya malilio tu ambayo hawa ndugu zetu wanazungumzia kuhusiana na suala hili tu zima, ikiwa ni wiki yao ya kuadhimisha siku hii ya viziwi duniani, wao watakuwa wanapata fursa na je pia waweze kujihisi kwamba ni miongoni mwa binadamu wengine, iwapo serikali kuu itakuwa inaangazia baadhi ya matakwa yao ambayo wameweza kuzungumzia. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka ukumbi huu wa Kisii. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako.